Mambo yajaenda perfect na anaweza akuende. Chikwende hakuwa kwenye michuano ya kimataifa. Chikwende alichukuliwa na kwa sababu jina lake lilipokula alipaswa kuwepo kwenye michuano ya ndani ambayo ilikuwa ni opportunity kubwa sana yeye kufanya kazi yake vizuri. Lakini ulikuwa unashangaa Simba anacheza mechi ya kimataifa against Kaizer au Vita au nani, na wakirudi huku next weekend wana mechi muhimu, bado ulioni jina la Chikwende. Alafu tunasema kuna muda wa kuadapt. Wachezaji wengi wa Zimbabwe walikuja hapa hawakuchukua sana muda wa kuadapt kwa sababu mazingira ya Zimbabwe na Tanzania hayana tofauti kubwa sana. Mchezaji alishindwa kuadapt msimu uliopita, ulikuwa unamuona kabisa ilikuwa ni Carlinhos. Sijui nini kinatokea kwake. Kuna vitu viwili. Inawezekana standard ya Simba wachezaji waliokuwepo ni iko juu sana, yeye alishindwa kumatch moja kwa moja. Labda angekuta local players wanacheza pale wengi Simba katika yale maeneo muhimu ya kina Chama wapi wapi, labda tungeweza kumuona ni starman vile vile katika timu, lakini kuingia kwenye first 11 ya Simba ameshindwa. Hiyo sio siri, kwa sababu ukisema tunahitaji muda wa kuadapt, of course inawezekana akawa anahitaji muda wa kuadapt kwa muda mrefu, lakini inakuwa too much sasa, alafu tunaelekea mwishoni mwa msimu. Amekuja katikati ya msimu. Ukiangalia idadi ya mechi, dakika alizocheza kusema kweli ni chache sana kwa mchezaji wa kimataifa kama yeye. Na mwishoni mwa msimu tatizo, Simba inahitaji kuimarisha kikosi kwa wachezaji wa kimataifa, lakini sisi tuna limit.
Yeah.
Kwa hiyo wengine lazima watoke, wengine lazima waingie.
Ndio.
Atatoka Chama, atatoka Bwalya, atatoka Wawa, atatoka Onyango. Yaani ukiangalia zile wachezaji wa kimataifa ambao hawachezi, yeye ndio sana. Afadhali hata wale mastrika wawili pale mbele wa kimataifa Kagere na Mugalu wanabadilishana nafasi kila siku. Lakini yeye ndio hayupo kabisa. Inapotokea nafasi ya kuchomoa mtu, kwake inaonekana kitakuwa ni kitu rahisi sana kwa kocha na viongozi.